Subiri dadangu, subiri, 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 subiri basi. Subiri, subiri tufanye mpango tumpeleke hospitali hapo Neema, sawa? Haya.
Sasa dokta,
Nzuri.
kuna mgeni yuko pale nje anakusubiri.
Wa kike wa kiume?
Ni wa kiume.
Sio. Ile na kuna tena mgonjwa mwanamke tena mtoto wake ndio anaumwa. Mimi nikuulize, jana wewe ndio ulikuwa na
Hapana, ni Zubeda alikuwa na tiba.
Dokta, huyu mgonjwa alioletwa hivi punde kwa kweli hali yake sio nzuri. Nimejaribu kumpa huduma ya kwanza, ingawa iko kinyume na utaratibu, lakini sikuwa na jinsi. Maana huyu mtu alokuja naye kiukweli kabisa mimi simuelewi, kwa sababu namwambia ongea ukweli ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu sisi kazi yetu haituruhusu kumpokea mgonjwa ambaye yuko katika hali mbaya kama ile bila PS3, hatuwezi. Lakini analia, akiongea, anaongea ile, anaongea ile, kwa kweli mimi. Lakini nilichofanya tu, najua iko kinyume na utaratibu, lakini nimempa tu huduma ya kwanza Ila vipimo nilivyochukua hali yake ni mbaya sana, kapigwa.
Amekuja na PF3?
La, na nimemuuliza na nikamsisitizia, nikamwambia sisi sio utaratibu wetu. Hatuwezi kumtibia mgonjwa bila PF3. Lazima ukalete PF3 tuweze kumtibia mgonjwa. Yaani mimi cha kumsaidia ni huduma ya kwanza.
Hapana, hapana, hapana. Haiwezekani kumpa huduma aina yoyote bila ya kuja na PF3. Huko ni kuvunja sheria. Nachokuomba hakikisha anakuja na PF3 ndio aanze kupata huduma.
Ngoja nimuite, maana mimi hata simuelewi. Ngoja nimwambie nesi akutie. Simuelewi maana akiongea naye anakuchanganyia habari.
Binti, wewe ndo umekuja na ule mgonjwa?
Ndiyo dokta.
Sasa mgonjwa wako amethibitika amepigwa na ameumia sana. Sasa umekuja na PF3?
Hapana dokta.
Sasa tutamtibiaje bila PF3?
Dokta, nimetoka kijijini, nimekuja hapa mjini, sina msaada wowote. Naomba unisaidie tafadhali.
Sina msaada mama. Hapa hakuna msaada. Nje ya PF3 siwezi kukusaidia kitu chochote mama yangu. Labda nikuulize swali. Yule mgonjwa ni nani yako yule?
Ni mchumba wangu.
Chumba yako. Sawa sawa. Sasa nenda uje na PF3 hapa. Ndipo tutamtibia yule. Ukishaipata PF3 njoo tutakusaidia. Msaada utaua, hatuwezi kujua lile jitu la aina gani. Inawezekana limetoka limeiba huko, limefanya maovu, limevunja sheria ya nchi, akija kunifia hapa kumbe jambazi. Nikiulizwa na vyombo vya dola PF3 kwa mimi nitasema nini nafikiri?
Dokta, kuwa na utu. Nimetoka mbali.
Unanitusi mimi? Wewe unanitusi mimi? Yaani unaona sina utu?
Dokta.
Nakuuliza unaona sina utu?
Hapana. Ila naomba unisaidie dokta.
Chunga mdomo wako. Chunga mdomo wako binti. Unaweza kutoka. Unaweza kutoka. Uje na PF3 hapa. Ndipo nitapomtibia mgonjwa wako. Vinginevyo hatuwezi kuvunja sheria ya nchi. Naweza kwenda mama, uje na PF3 na kuomba ili tufanye matibabu vizuri. Nimesema kaka, siwezi kuvunja sheria ya nchi. Hivi hivi naonekana nafanya vitu vingine havina hata maana, alafu tena.
Sasa naomba ile kadi ya yule mama aliyoleta jana malaria upande kichwani.
Dokta, samahani. Naomba msaada wako.
Wewe binti, bado uko hapa tu? Eh? Hivi wewe unamtaka huyu mtu wako, unampenda kweli?
Napenda sana.
Eh? Atakufa. Maana sidhani mtu unayempenda utakuwa tayari umuone anakufia mikononi mwako. Maana si hatuwezi kumtibu. Inabidi ukatafute PF3 tuje kumtibu mgonjwa wako. Dokta hakuonei, mimi sikuonei. Ndio taratibu za mahospitali yote. Huwezi kutibu tu mgonjwa eti ametoka huko asiwe ana majeraha, asiwe ana ni ngumu. Sheria haiwezekani. Lazima kuwe na PF3, mgonjwa ndo atibiwe. Ile ni ushahidi tosha kwamba huyu mgonjwa ana tatizo fulani au amepata kitu fulani. Lakini sisi hatuwezi kufanya kienyeji. Tuna hamu sana tukusaidie. Na ndio maana hata nikatoa huduma ya kwanza.
Lakini pia haikuwa ndani ya sheria yangu. Unaelewa vizuri? Katafute PF3 tuje kutibu mgonjwa wako kama kweli unamhitaji. Sawa? Kuendelea kukaa hapa hospitali haitakusaidia. Kwa sababu kadri unavyozidi kukaa, ule mgonjwa wako ndo anapozidi kuumwa. Ni heri ukatafute PF3 tuje tumtibie, muangalie mambo mengine. Suzi, naomba. Wakati mwingine mtu akiwa anasema kitu, wewe unamsikiliza. Sasa muda wote uliokaa hapa ungekuwa ushakuja na PF3, mgonjwa wako sangekuwa anatibiwa sasa hivi. Atafute PF3.
Mgonjwa kazidiwa?
Dokta!
Nini?
Wale vijana
Wale vijana wanaofahamu?
ndio nawafahamu.
Ni akina nani wale?
Wale ndio waliompiga mpenzi wangu kijijini.
Naona tatizo hili. Sasa umefuata nini hapo hospitali?
Wanamfuatilia ili wamuue.
My God. Sasa nachoweza kukuambia ni kitu kimoja. Ndio maana nimekuambia lazima uje mama na PF3. Ili tuweze kupata ulinzi, maskari, tungewakamata wale sisi. Unaona bwana? Sasa bila PF3 sina msaada mama kukusaidia.
Dokta, naomba unisaidie.
Nitakusaidiaje mama?
Sina msaada mwingine. Hata kama ikiwezekana uhamishe hata.
Hey! Mama asante. Sina uwezo wa kukusaidia. Sema kwaje umelala na nguo?
Tena usinishike. Wewe nakuhusu nini mimi kulala nguo?
Sasa unalala na mgauni huo umetoka nao kijijini kwamba umekuja hapa wewe unalala na mgauni wa nini huo? Sikiliza bwana, wewe mimi ni mke wangu. Sasa unalalaje na nguo bwana wewe? Acha mambo ya kijinga bwana wewe. Yaani nashindwa kukuelewa. Sasa unalala na hili na hili gauni lako la nini hili?
Niache mimi, usinishike nakwambia. Kama huwezi kulala lala hapo chini. Niache mimi na nguo zangu, wewe lala hapo chini. Tena usinishike.
Unakuwa unanyanyasa bwana, kusema kweli unanyanyasa bwana. Kumbuka lakini mimi mtoto wa mwanamke mwenzio ndugu yangu, unapofanya sio vizuri. Sawa. Mambo gani?
We. Tena usinishike.
Mambo gani hayo ya kunyanyasana jamani? Nanionea tu bwana. Sio vizuri unavyofanya. Unaonekana kabisa unanipigisha kwata humu ndani. Nimeoa tena nimeolewa.
Hebu. Hebu babu. Babu vipi?
Naomba unisikilize sana mke wangu. Mimi ninachokihitaji kutoka kwako wewe ni furaha. Lakini hapa nyumbani sipati furaha aina yoyote ile kutoka kwako wewe. Kazini matatizo, nyumbani matatizo. Mimi nitapata furaha wapi? Eh? Na kutegemea sana wewe unipe furaha mimi. Wala sioni furaha ya ndoa kwako wewe mke wangu mimi.
Hebu.
Pauline, tuachane na hayo. Kule hospitalini amekuja kijana. Huyo kijana aliyokuja, kusema kweli, anaumwa tena sana. Na isitoshe kwa uchunguzi niliofanya hana ndugu, hana jamaa wala rafiki hapa mjini. Kwa huruma yangu mimi nimeona bora nimsaidie, nimlete hapa nyumbani. Sasa kama wewe na mimi hatuna furaha ya ndoa humu ndani, je, atapokuja yule mgonjwa itakuwaje?
Baba, hiyo hodi sasa.
Hata kama sio hodi, lakini mimi ndio nishasema na yule atakuja hapa.
Sasa sikiliza. Yaani sioni umuhimu wa wewe huko kote ulipotoka kuja hapa mimi kunaomba ushauri. Sawa? Wewe utaamua wewe utakapotaka wewe. Kama wewe mgonjwa, Usinishike mimi.
Hebu tulia.
Wewe mzee sikiliza. Haina umuhimu wa wewe kutoka kule kote ulipotoka kuja kuniambia upuuzi wako. Sasa kama hii ni hodi umeamua kumleta wewe mtu wako, mlete.
Vipi? Unakwenda? Nakuuliza wewe unakwenda wapi? Ha? Na ile begi? Sina kuuliza wewe unakwenda wapi? Nijibu. Binti sikiliza. Sitaki unichezee akili yangu. Nachokwambia sitaki unichezee akili yangu binti. Nitakuvuruga. Mimi nimetoa mapesa yangu kule kwenu kijijini. Nimekuleta hapa uje unipe raha mimi. Sio uje kunipa karaha. Binti nitakuvuruga. Nachokwambia nitakuvuruga. Peleka begi ndani. Peleka begi lako ndani nikwambia. Unataka kuchezea mimi? Unaenda mimi leta mama. Mama. Karibu.
Wako hapa sasa. Unaona? Hao wamefika hapa na ndio wataishi hapa. Na kupunguza nisikupatie kazi nyingi, imebidi aje na mkewe. Ili mkewe ndio atakuwa anamhudumia huyo. Maana wamene watakuwepo hapa kwa wastani. Sawa. Basi. Gosha! Gosha! Njoo.
Wewe mwana nini?
Pale pana wageni. Kama kuna tatizo lolote, singenikonyeza tu mimi ningekuja huku tungeongea bwana. Sasa vitu gani unavyofanya pale namna hii?
Sikiliza wewe mzee. Unajua wewe sio muelewa kabisa. Mimi na wewe tuliongea nini? Tuliongea nini mimi na wewe? Hii nyumba yangu imekuwa hodi. Yaani umemleta mgonjwa humu ndani ni harufu ya dawa kuanzia alipoingia humu. Kunanuka dawa. Sikia chep kwa kweli. Sasa sijui humu ndani nikiendelea kuishi naye itakuwaje. Sitaki tena, sipendi.
Hebu nisikize kwa makini. Lazima tunapofanya vitu vyetu tufanye kwa uangalifu.
Bwana yeye.
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.
Hello. Ndio. Ndio. Sawa. Mimi ndo naingia sasa hivi. Yeah. Subiri nitakupigia. Nitakupigia. Subiri kidogo. Ndio mama.
Shikamoo.
Marhaba daktari.
Maana kwa ninasubiri kwanza umalize kuongea.
Sawa sawa.
Pengine simu za maana za pesa hizo.
Si uongo, ni kweli kabisa.
Haya mamangu wa jambo.
Ndio uzima wangu kusema kweli jambo.
Ila kubwa kuliko yote dokta. Nataka kujua mgonjwa wetu anaendeleaje.
Kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, mgonjwa wetu anaendelea vizuri. Alivyokuja sivyo alivyo sasa. Kwa maana namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini wakati natatua tatizo, ndani yake limejitokeza tatizo jipya. Mke wangu hamtaki yule mgonjwa hata kumuona machoni. No. Hicho kitu kinaniumiza sana. Mke wangu hamtaki kabisa hata kumuona yani.
Kwa nini usimwambie mama avute subra tu? Kwa sababu kama umeniambia hivyo anajisikia vizuri na anaendelea vizuri. Kwa hiyo baada ya muda mfupi tu atapona. Na kisha kupona ataondoka zake. Maana sijakuwa tena hadithi ile ya kula ng'ombe mzima kubakisha mkia.
Sasa.
Kwa sababu hapo dokta ukisema mnamuondoa, uhisi kama utakuwa hujamsaidia. Itakuwa kama umemsanifu.
Kweli?
Cha msingi sema na mama, ongeze subira, kesho kutwa mgonjwa atapona, ataondoka. Lakini hivi hivi dokta. Haya bwana.
Nashukuru kwa ushauri wako.
Ngoja nikawajibike bwana we.
Mary bwana. Haya bwana Mary.
Ndio mambo, ndio ulimwengu. Alafu kuna damu, pengine damu zao hazijaendana.
Kweli Dr. Mary.
Mimi ndio naingia hivi. Nakwambia jana sijalala nimekesha.
Hamna neno bwana.
Narudi yani hoi. Nakwambia leo.
Dr. Mary bwana.
Pumzika mwenyewe.
Asante. Nipumzika, nasikia kifua tunaniuma kwa mbali.
Pole. Kwani kifua tu wewe kinakusumbua?
Kifua ndo
Nini tena?
si unanywesha.
Shikamoo shangazi.
Marahaba.
Vipi hali ya mgonjwa?
Hii tabia kwanza ya kuingia bila kubisha hodi imeanza lini?
Kwani kuna tatizo gani shangazi? Si nyumbani hapa.
Atakuwa
Anatakiwa apige hodi bwana.
bahati mbaya kwa hiyo.
Mgonjwa leo anatabasamu.
Karibu.
Nikukaribishe wewe.
Aha, unaona wewe umeingia bila kupiga hodi na watu tumekwambia karibu.
Shangazi. Mimi nilikuwa namjulia hali tu mgonjwa.
Haya. Vijana.
Nini?
Mlango ufungwe.
Sikuelewi, sikuelewi kabisa. Hivi ilikuwaje wewe ukaleta mtu hapa eti ni mtu na mpenzi wake wamekaa? Ni siku ya ngapi huu toka umlete hadi leo hayupo humu ndani? Mimi nimegeuka mfanyakazi wewe? Nimegeuka mfanyakazi wa yule kinyago wenu mlioletea humu ndani?
Hapana bwana. Usiongee kwa ukali wala usiwe na hasira, kwa sababu yule binti inawezekana kuna vitu ambavyo labda ameenda kuvitafuta na kuvileta. Wewe wasiwasi wako
Kweli akili yako ya dokta wote imekaa pembeni. Yuko wapi huyo? Leo ni siku ya ngapi? Siku ya ngapi namhudumia huyu kinyago wenu humu ndani? Sasa nisikilize. Kesho wewe pamoja na huyo mgonjwa wako unayemuita mgonjwa wako, unatoka naye hapo unaenda naye huko kazini, hospitali akalelewe na manesi, sijawa nesi mimi wewe.
usifanye
Ah.
Pau. Gosha! Gosha! Njoo hapa. Huyu yuko wapi? Katakata majani ya ng'ombe. Nani? Gosha! Mbavu. Kupo wapi masaa yote bana? Vipi? Ushapa malisho ng'ombe?
Shamaliza kila kitu na maji nishawapa.
Oh, sasa. Sasa kuna matatizo kidogo nataka unisaidie hapa nyumbani. Ambapo hivi huyu mgonjwa kwa
Sasa atakuwa chumbani amepumzika huko.
okay. Nachotaka unisaidie, utakuwa unamwangalia angalia huyu mgonjwa. Nisaidie. Utakuwa unamwangalia angalia huyu mgonjwa hali zake na nini. Sawa mjomba. Kwamba nisaidie katika hili. Manankwa. Kijana. Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Sawa, Mungu ataendelea kuponya.
Asante.
Vipi, umeshapata chochote?
Bado.
Paulina! Paulina! Okay. Pokea kijana.
Haya.
Au bado? Basi kama hivyo hamna matatizo. Nafanya jambo ambalo nilikuwa nalitarajia.
Ndio nilikuwa naandaa huko.
Yeah. Okay, vizuri sana. Nataka na wewe kupata chochote. Utapata chochote, sawa eh?
Asante.
Haya. Mimi natoka.
Kazi njema.
Haya, asante.
Baba, dokta.
Pochi hiyo imekaa vibaya.
Oh. Asante.
Umefurahi umepewa hela. Nzuri.
Kwani vipi?
Kuhusu yule mgonjwa. Kumsaidia kwake. Naamini kweli una roho nzuri.
Unajua nachotaka nikwambie, kusema kweli sasa hivi nina furaha na naona hata amani imerudi ndani ya nyumba yetu, tofauti na mwanzo ambavyo tulivyokuwa. Na kikubwa zaidi sana nachotaka nikupe siri, sio vile tu kumsaidia huyu yoyote yule ambaye anawezekana akawa na matatizo, unaweza kuendelea kumsaidia. Naomba uwe na moyo huo.
Nzuri sana, mimi siwezi kupinga hilo. Nakiri kweli ilikuwa ni akili ya utoto.
Yaani lazima tuwe kama Tanzania tunatoa misaada. Haki ya Mungu, nasikia raha kweli kweli.
Kweli.
Wallahi. Nataka ni kwanza ni kushukuru sana mke wangu. Nakushukuru sana na pia napenda kumshukuru Mungu. Kwani kijana wakati unakuja hali yako haikuwa hivyo. Na namshukuru Mungu sana mpaka sasa unaendelea vizuri. Na pia nachotaka nikwambie kikubwa kimekusaidia sana wewe ni mazoezi uliokuwa unayafanya mara kwa mara. Kwa maana hiyo mimi nachukua nafasi ya kuwashukuru. Sasa naona unaendelea vizuri. Kwa maana mimi nakuruhusu unaweza ukarudi nyumbani.
Dokta, nashukuru sana kwa msaada wako, kwa wema wako, kwa yote ulionifanyia. Maana bila ya wewe mimi nafikiri saizi ningekuwa na jina lingine, wengeniita marehemu. Lakini bila hivyo natoa tena shukrani zangu za dhati kwa mama hapa, maana yeye naye alitoa msaada wake hapa nyumbani, bila ya kumsahau na mwenzangu pia.
Hebu samahani kwanza. Unajua kipindi chote kile tunaishi mimi na wewe, nimekuhudumia kwa hospitali, sikupata bahati ya kukuuliza hata kujua jina lako. Sijui unaitwa nani?
Jina langu
Ya.
mimi naitwa Solomoni Ndongoe Batazari.
Oh.
Ila wengi wamezoea kuniita Sondoba.
Sondoba. Jina la kimila hili linaonekana. So ba.
Sondoba.
Sikia vitu hivyo. Unaweza kuliita hilo jina?
Na gungane.
Hebu jaribu kwanza kuliita. Hebu jaribu kwanza.
Sandoba. Mama cheka.
So Sandoba. Sondoba.
Bwana hivyo hivyo.
So sa.
Na Sondoba. Nimefurahi.
Sasa nawashukuru sana. Naendelea kuwashukuru ndio. Mimi niwaache muendelee.
Choka ujue leo mimi wanauma kwa mbali. Shapo.
Kidogo maumivu hapa.
Ah, nashukuru lakini mradi mpaka nimefikia na mimi
Wewe na unataka tukane kane una wote. Mimi unapeleka. Ndio.
hebu saidie maji kidogo.
Kaiza.
Hodi jamani. Haya. Karibu, asante. Habari za hapo?
Salama.
Wazima?
Lazima tu.
Kwema.
Wema.
Maana nimegonga mlango mpaka basi. Kumbe wenyewe mko huko kwenye bustani mmetulia.
Karibu sana.
Haya. Haya, habari za hapa?
Salama.
Salama tu.
Ule mlango mbona uko wazi?
Dokta, ule mlango ni leo tu tumeusahau.
Haya. Za hapa mgonjwa vipi maendeleo?
Ah, mimi hali yangu sio mbaya sana. Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Sawa.
Asanteni sana kwa msaada wenu.
Sawa sawa. Wajibu wetu. Haya, mama dokta za hapa.
Mzima.
Nashukuru kusikia hivi.
Karibu sana.
Asante. Jamani, mimi sina hata ukaaji. Nimepita tu kuona, nashukuru nimekuta unaendelea vizuri.
Sawa dokta.
Acha niendelee na majukumu mengine jamani.
Haya, nashukuru.
Haya, acha tu niwaache jamani.
Haya.
Haya, asanteni. Haya mama dokta, asante.
Na karibu.
Haya, asante sana.
Dokta. Samahani. Dokta, naomba haya uliokuta hapa uache hapa hapa.
Yepi?
Dokta, najua umeelewa.
Si. Ukisema nimeelewa unakuwa unanikadiria nafsi yangu, unaosemea moyo wangu. Sijaelewa kitu mimi. Mimi nimejia moja, sijajia 11. Labda unamaanisha nini?
Amen.
Haya, mimi acha niwaache mbaki salama.
Na karibu tena.
Haya.
Haya. Uguza pole.
Bye.
Kwa hiyo ni mgonjwa.
Haya sana.
Shikamoo dokta.
Marahaba. Aka, mbona mapema? Umefika kweli kumwona mgonjwa wewe?
Ah, nimefika na nimerudi salama. Samahani lakini kwa nini unakaa na mtu ambaye tayari ameshapona? Kweli kabisa. Hakuna mgonjwa pale. Mruhusu tu aondoke zake.
Una maana gani?
Namaanisha mgonjwa wako ameshapona. Sioni sababu ya kuendelea kukaa pale nyumbani. Kweli sijaiona. Na kingine, wema usizidi uwezo. Ufanye kwa kiasi, kwa sababu wema usipofanya kwa kiasi utakutoa kamasi.
Hebu nisikilize, yule kijana anatafutwa na watu wamuue Dr. Mary, na isitoshe pia yule hajapona.
Dokta amepona, na maadui ukiwa nao hakikisha wewe mwenyewe pia kuna nafasi moja ama nyingine umewatengeneza. Sijui unanielewa? Hawezi wakati mwingine mtu tu akatoka huko from nowhere akawa tu adui yako adui yako, alafu wawe wengi kwa mmoja, sawa, ni binadamu. Lakini dokta, nisikilize ninachokwambia. Pale hakuna mgonjwa.
Sikiza Dr. Mary, lazima ufike sehemu uwe na huruma. Wewe ni binadamu na yule pia ni binadamu. Leo kwake sikuombei mabaya, inawezekana kesho akakufika hata wewe. Jaribu kuwa na huruma yule mgonjwa.
Wewe ni mkubwa wangu katika kazi, lakini wakati mwingine mtu anapokuambia jambo unatakiwa ulipime na ulifikiri kabla ya kulitolea hukumu au kabla ya kulikanusha. Uliangalia kwa macho haya mawili ya kibinadamu, wala tatu la ziada. Sina zaidi, ila tu nasisitizia, mgonjwa wako kapona, mruhusu Arudi alikotoka. Kama na maadui, kama na marafiki. Wewe unafikiri dokta hapa unaishi na watoto wanakupenda? Sasa lazima mtu ili uweze kuwa na nani ufike unapopataka, uwe na changamoto za maadui. Aishi vizuri na watu, atengeneze maisha yake.
Sawa Dr. Mary. Nimekusikia Dr. Mary.
Unamdhania mwema, anaweza kuwa adui. Na yule adui anaweza kuwa mwema. Kwa heri dokta. Haya, shikamoo baba.
Marhaba.
Wewe madokta.
Namshukuru Mungu Dr. Mary.
Haya. Tupiane mikono ya baraka.
Oh, nashukuru sana.
Wapi tena, mbona yai baba?
Naenda nyumbani kidogo kujipumzisha. Mimi niko sawa.
Sio kweli. Sio kweli. Mimi nakujua dokta. Kila siku napenda kusema, hata wenzangu nawaambia, manesi hapa, baadhi ya madokta nawaambia,
Sawa sawa.
wewe ni kama baba yangu. Nakujua, unanijua. Pamoja na tunafanya kazi, lakini still unanichukulia kama mtoto. Na mimi nakuona wewe kama baba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nisingependa kuona kuna vitu vinakusumbua alafu hutaki kuvionyesha, yani kusema. Hiki kitu inaniumiza sana. Acha tu nikwambie. Mimi najua kabisa kuna kitu kinakusumbua, kuna kitu kinakuumiza kichwa. Najua kabisa. Unakumbuka nilikwambia kwa mafumbo? Lakini kila nikikaa nikifikiria naona kinaniuma. Kila nikikaa nikifikiria wewe sio mtu baki kwangu. Napaswa nikwambie ili uweze kufika unapopataka.
Sawa.
Wakati mwingine lazima maamuzi magumu yatumike. Na mimi nakwambia hili ili uweze kufanya maamuzi magumu.
Sawa sawa.
Yule mgonjwa wako, wewe umeona umechukua mtu. Hamna mtu pale. Kuna watu na viatu babangu. Hamna mtu pale. Yaani pale umefuga nyoka na sasa hivi sumu yake anoitema ndio inakusumbua wewe mzee wangu. Umenielewa vizuri lakini? Umenielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Yule bwana anatembea na mke wako.
Eh?
Ni kondoo. Yule ni chui alovaa ngozi ya kondoo.
Dr. Mary, una uhakika nalo hilo unalolisema?
Yakini nimeona kwa macho yangu na ninathubutu kusema kwa mdomo wangu. Wana mahusiano na mke wako. Na ndio maana ilinikera sana nikakwambia muondoe, muondoe. Ndio pale nilipokuambia wakati mwingine unampa mtu mkono kwenye shimo, baada ya juu anakuvuta kwenye shimo, kumbe anaweza kutoka mwenyewe, yeye anakuja juu anakuacha chini. Tena shimo la moto. Yafanyie kazi babangu. Mimi sitaki tu ugombane na familia yako, sitaki utengane na familia yako, lakini hakikisha yule mtu anaondoka kwenye nyumba yako. Atakusumbua sana. Asubuhi njema. Zoo baby. Zoo.
Paulina. Paulina.
Vipi, mbona mapema?
Hapana. Naamua tu leo narudi nyumbani nije kukaa na wewe. Vipi? Unaumwa?
Hapana, nimepumzika tu.
Pumzika tu. Una tatizo lolote? Eh? Huyu mgonjwa yuko wapi?
Mgonjwa amepumzika.
Siamini na siamini kusema kweli haya unayoniambia. Msomi mzuri kama unakuwa mnafiki muongo. Lakini nini bwana? Hakuna mtu ulikuwa unamwamini kama wewe. Oh, anatembea na mkeo, sijui nini, sijui kama namtaka si uniambie tu. Ongea shortcut bwana. Mheshimiwa, mimi yule mvulana nimempenda, nampenda, namtaka. Mimi niko tayari kukubali kwa ukuaji wako. Lakini sivyo unavyofanya mambo yako ya ajabu ajabu bwana. Msomi kama wewe. Hapana, siamini macho yangu. Siamini masikio yangu. Hicho ulichoniambia. Siwezi kukaa na mtu mnafiki kama wewe nikawa nakuamini tu mimi. Hata kabisa. Sipendi tena, sipendi.
Umemaliza?
Ndio nimemaliza.
Thanks.
Sikuamini kabisa kama unaweza kufanya vitu kama hivi. Msomi kama wewe, eh? Umbea unakusaidia kitu gani? Una lolote? Mimi najua wewe unamtaka yule. Oh, anatembea na mkeo, sijui nini na nini. Na rabuku. Zako bwana. Kweli kabisa.
Unajua nani wewe?
Hujambo?
Dokta, sikia. Naomba usinifuatilie. Naomba usipende kunifuatilia dokta.
Mimi?
Wewe ndio.
Nimekufuatilia wapi?
Haiwezekani dokta, wewe kila niendapo wewe upo. Unanitakia nini dokta?
Wasiwasi wako tu ndo maradhi yako. Mimi sijakufuata mahala. Kama hapa nimekuja sijui kama wewe utakuja, kama wewe upo mimi wala. Kwa hiyo mimi nisiende sehemu kwa sababu wewe utakuwepo au nitakutana na wewe.
Sasa sikiliza. Leo iwe mwanzo na mwisho wa kunifuatilia mimi. Iwe mwanzo na mwisho dokta.
Nikwambie kitu. Kuwa huru tu, fanya unachoweza. Hayo ni maisha yako, sio maisha yangu. Mwanamke mjinga huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo yani wewe kuwa huru, fanya unachojisikia.
Sina mengi. Narudia tena. Iwe mara yako ya mwanzo na ya mwisho kunifuatilia.
Haki ya nani? Mtu akikuita mtoto lia, maana hujui litendalo. Kikua utajua. Kwa kuwa unaishi, najua iko siku utakuwa na utajua. Ni wasijibizane na watoto wadogo. Na kuzaa mimi huku wewe navuta sigara. Naanza kupigizana na wewe kelele ba. Sorry my dear. Asante Mungu.
Mcheze akili. Yuko wapi humu ndani? Bwana. Njoo. Hao wako wapi?
Shikamoo.
Marahaba bwana, hao kina Paulina wako wapi?
Toka asubuhi wametoka, hajaniambia wameenda wapi.
Hata kunichezea. Unataka kuniambia wewe na wale wapumbavu wenzao lenu moja? Na kuza lenu moja?
Hapana uncle, hajaniambia ameenda wapi, lakini wametoka.
Hebu kwenda huko. Acha mambo pumbavu wewe. Hebu jaribu kuacha mambo pumbavu. Swala la kuniita mumeo kwanza wala siafikiana nao. Wewe sasa unatokea wapi?
Baby.
Na nimepata taarifa zako umeondoka toka asubuhi hapa nyumbani.
Nisikilize basi kwanza.
Wewe kuja, wewe. Njoo. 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 Unataka kusema nini wewe?
Nifanye mazoezi.
Mazoezi wapi unataka kufanya mazoezi na huyu?
Mimi natembeza nifanye mazoezi.
Mazoezi, hii nyumba ni kubwa, kuna eneo kubwa tu la kufanya mazoezi. Wapi unataka kufanya mazoezi wewe? Nakuuliza wapi unataka kufanya mazoezi? Sitaki mambo yako kijinga mimi nakuambia. Kijana sikiliza. Nimekuvumilia kwa muda mrefu sana wewe. Umeelewa? Sasa kama nimekuvumilia kwa muda mrefu sana, sasa nachotaka nikwambie kijana. Sitaki mambo kijinga. Nishakutibia, nimekusaidia, kesi kutosha. Kwenda. Kwenda huko. Na rabu. Sikiza. Wewe ni mke wangu. Wewe ni mke wangu. Nilisema muda mrefu yule kishapona aondoke zake kijijini. Ukamtetea. Kumbe ulikuwa na agenda ya siri. Agenda yako ndio hii nimeiona sasa. Shetani. Kweli kikulacho kinguoni mwako. Dr. Mary, kusema kweli nimeamini leo ile methali inayosema kikulacho kinguoni mwako. Nimeamini. Nimeamini tena nimeamini. Kusema kweli Dr. Mary, nilikushutumu sana wewe. Nilikutukana, nilikuzalilisha, nilikwambia maneno kadha wa kadha, nikakuona mnafiki, nikakuona mbea. Na kusema kweli mbea ndio kila siku anasema ukweli. Lakini kusema ukweli kikubwa Dr. Mary, mimi ni kukuomba radhi. Mimi ni mtu mzima. Kusema kweli nakuomba radhi sana Dr. Mary kwa yote ambayo tayari yamejitokeza.
Mimi naomba huko kwenye radhi hata tusifike, kwa sababu haujanikosea. Kwa nini nasema baba hujanikosea? Na nilikuwa nasisitiza mara kwa mara, napenda kuita baba zaidi kuliko dokta, kwa sababu tuko siku nyingi na umekaa na mimi, yani mimi nahesabu kama umenilea, kwa sababu kaa na mtu muda mrefu mkaheshimiana mkaishi vizuri, basi ni malezi tosha.
Nimeshuhudia kwa macho yangu mwenyewe kama yule kijana
Baba,
anatembea na mke wangu.
kiukweli kabisa mimi niliona na nilijua mwisho unaenda kuwa mbaya, ndio maana nikataka kukatiza ile ili wewe uweze kukaa vizuri na familia yako, familia isiyumbe. Umeona? Lakini ndio hivyo, wanasema wema hauna credit na ubaya hauna receipt. Na kila anayetenda baya hapa ulimwenguni basi haingii katika shimo mpaka naye Mungu amfedheheshe au amlipe ubaya hapa hapa ulimwenguni. Kwa hiyo atavuna alichopanda. Huwezi kupanda choko ukavuna mpunga, ni ngumu sana.
Dr. Mary, ndio maana sasa hivi unaona wema hakuna, hisani hakuna, kwa sababu ya mambo kama haya. Kwa sababu Dr. Mary, kama adui hayuko ndani, basi adui atakuwa jirani yako. Kwa maana hiyo Dr. Mary, roho inaniuma, inaniuma sana. Sijui yule mtoto nimkamate nimuue, sijui.
Sijui fanye. Roho inaniuma sana Dr. Mary kusema kweli. Roho inaniuma.
Unadhani ukimkamata ukimuua utakuwa umetatua tatizo? Utakuwa umeongeza tatizo jingine, kwa sababu ukisha kumuua sheria ni msumeno. Kwa hiyo mimi ushauri wangu mfukuze pale nyumbani akaendelee na maisha yake mengine.
Sasa.
Baba.
Paulina! Paulina!
Unasemaje?
Kuja hapa. Mama, kijana yenyewe alikwambia ndio huyu.
Hivi wewe kijana una nini hasa? Una matatizo gani? Paulina. Yaani umegeuza nyumba yako ikawa dangulo. Eh? Na hawa ngedere wenzio wote umewakusanya umewaleta hapa, si ndio? Baba nakwambia dokta, huyu si mgonjwa.
Unajua mchumba wangu sasa hivi mimi hata sikuelewi kwa kweli. Yaani siku mbili hivi hata kuonana tuonani.
Wewe kwa Mungu. Unataka roho yangu? Nakuuliza we nyang'au wewe, shetani ibilisi wa mkuu mmoja. Mwangalie sura yake ilivyo nzito, utafikiri kuwa pala mwenda wazimu. Sina kuuliza wewe? Eh? Nasema na wewe pumbavu. Kaka.
Pumbavu.
Lakini mama,
Mama nyoko, umkome mwanangu. Kwanza mwanangu ana mume wake. Wewe mwanangu unataka nini hapa? Unataka nini? Unampenda nini? Mimi ndio niliyekupenda nikakuzaa. Yule anakudanganya. Anakupenda nini? Anakupenda nini?
ndio, lakini mimi nampenda.
Unajua wewe, unajua nimekulea kama yai, lakini nitakubadilikia sasa hivi nikulee kama bakuli ambalo bakuli halichagui mboga yoyote ile inapakua. Babu ndani. Babu. Wewe huwezi ukajijua kwamba ni mke wa mtu sasa hivi. Mama unampenda, unampenda nini? Yeye mwenyewe hajipendi, wewe atakuja kukupenda. Shetani huyu, ibilisi huyu. Siku akiingia kwenye anga zangu ndio atanitambua. Paulina. Paulina. Mwanangu, hayo maji tena yanacheza huko.
Nakuja mama. Mama, leo kuchelewa kidogo tu. Shazeeka, mbona kuamka tabu?
Tena shukuru. Ukipata huu umri shukuru kabisa. Maana ya siku hizi mnaanzia miaka 10 kusonga, mwisho 20. Kama Mungu amekupendelea 25. Maana sisi watu wa zamani bwana mwanangu, tulikuwa tuna upendo sana. Nilikuwa napenda wazazi wangu, wazazi wangu nao walikuwa wananipenda, nilikuwa nawaheshimu. Yaani nilikuwa naanzia kuheshimu nyumbani mpaka hata nje. Watu walikuwa wananipenda. Lakini sio nyie sasa hivi, vijana sasa hivi. Mungu katupenda katuleta duniani. Akikwambia nenda mbele, wewe umesharudi nyuma. Aya, nenda kushoto, wewe huyu umeshakimbilia kulia. Akikwambia fanya hivi, wewe upo upo tu. Sasa unadhani msiende msife na mambo ya ajabu ajabu.
Mama, kwani mimi sikupendi au sikusikilizi?
Hawezi mpaka akili zitulie. Unamsikia huko mara unaingia na kutoka.
Mama.
Unanisikia mwanangu, lakini mwanangu elewa wewe ndio wa kwanza na ndio wa mwisho. Alafu mtoto wa kike bwana, sogea. Sogea huko yakupate maneno vizuri. Mtoto wa kike maishani yake ni kipenzi cha mama yake. Na mama ni kipenzi cha mtoto wa kike. Mtoto wa kike pia ni kipenzi. Sasa wewe ndio wa kwanza mwanangu na ndio wa mwisho. Ukawa wa kwanza kuwafungulia wenzio, ukawa wa mwisho tena ukawafungia wenzio tumboni. No. Yote Mungu ndiye. Lakini sasa mwanangu, wewe sasa hivi umeshakuwa chumba wa mtu, usigeuze shingo. Haya maneno utakuja kuyakumbuka mwanangu Paulina, utayakumbuka. Utakuja useme yule kizee kile kilikuwa kinanionea wivu. Sasa wewe unaona kama mimi nakuonea wivu, kumbe mimi nakuweka katika mstari wa mbele. Usizani mimi nilitoka kwenye mti huko nikadondoka, niko hivi hivi na uzee wangu nikaanguka hapa. Na mimi nilizaliwa. Nikaja hapa duniani. Haya yote ambayo nakueleza nimeshayaona, sio mazuri. Nisikilize mimi ambaye nataka kukuweka katika mstari mzuri mwanangu. Una mwingine ambaye atakuja kueleze. Babako ndio huyo ameshafariki.
Mama, mimi nimeshakwambia simtaki huyo dokta wako.
Unanitukana hivyo? Daktari wangu ina maana bwanangu. Sasa hivi naona nakueleza urafiki rafiki, nataka uingie ingie ili kusudi ili shetani lako ili likutoke ile pepo, maana ni pepo hilo. Limesha kuvaa mpaka ukemewe. Sijui nikupeleke kanisani. Sasa nasema hivi, kama umetoka tumboni miezi 9 Nikakuzaa, nikakulea, ukafika umri huo babako akaja akafariki. Nikajikongoja hivyo hivyo na vibarua vyangu nalima na wewe huko unatembea tembea, nikapata vijihela, ukaenda ukasoma. Hutaka kunisikiliza, unasema unataka kuolewa na hilo kurunyumbi lako hivi. Sasa kama hujatoka tumboni mwangu mubi, utaozea hapa kama muhogo ambao uko kwenye gunia.
Mama, mimi nampenda Sandoba. Na Sandoba ndio atakayenioa.
Na mahali nimeshachukua.
Mama,
Ndio mimi.
nampenda na ndio mtu ambaye atanioa.
Kwa ridhaa ya nani? Atakuoa kwa ridhaa ya nani? Yule ameshatoa posa yake.
Sitaki huyo. Mimi simtaki huyo dokta, sitaki hela zake wala sitaki nini. Na wakati unapokea hizo hela mama, mimi sikuwepo. Mimi na ndo nimeshasema hivyo, nampenda Sondoba na ndo atanioa.
Na mimi ndio nimesema hivi, huolewi na tusitaki kubishana pumbavu.
Mama, mimi Sondoba ndo atanioa.
Na mimi ndio nimesema. Sasa kama wewe umesema na mimi nimesema, tuone. Yule mtoto mimi simpendi, light ningekuwa nimemleta hapa duniani mimi. Unielewi mwanangu.
Sondoba. Ni zawadi ndugu yangu nitakupa muda si mrefu. Muda si mrefu sasa nataka nizime huo moto unasababisha matatizo kila kitu. Mimi nipo kwa ajili ya kurekebisha kila kitu kitaenda sawa. Mimi nipo taonesheni kwamba mimi nimepitia depo la ushenga. Mimi mshenga, nilikuwa mshenga mimi, nilipata vyeo vya ushenga. Nyinyi mnachekwa? Mimi niko serious namsubiri kwa hamu.
Hivyo unamjua Mama Paulina au unamsikia? Mama Paulina tunamjua sisi. Hai. Hai.
Tadei, nashukuru ila umjui mama yake Paulina.
Sikia Tadei, unajua kuna muda wa masiala alafu kuna muda wa kuwa serious. Kwa hiyo usione kila muda tunapokuwa hapa basi ni masiala tu, sawa? Tuheshimiane.
Nani kawasha?
Kuna matanga. Kuna matanga hapa na wauliza nyie kenge nyie. Eh? Nyie msiokuwa na akili, kuna matanga hapa? Wewe shetani. Kakuleta nani? Hivyo mimi sasa kwa taarifa naomba rudi. Kwa taarifa yenu, Paulina ameshaposwa na ana mume, na sitaki mambo ya ushenzi hapa. Kwenda toka hapa pumbavu.
Lakini mama ungetusikiliza hata kidogo tu.
Wewe, nyumba sio ya wahuni wenzako. Sio ya wahuni pumbavu. Mwangalie nywele utafikiri mbilikimo. Nani asonijua kijiji hiki? Babu. Ehe. Afu umeacha na viatu. Shenzi kabisa. Unakuja hapa joko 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 joko. Mnajitanga nyora tanga nyora hapa kwenu hapa. Mlikuwa mnasubiri ugali wa mchana. Chooni. Babu. Kuniletea mambo ya ajabu ajabu hapa. Wewe kenge. Labda ndio nakufanya una toka hapa. Hilo la kuondoke nalo. Shenzi mkubwa wewe. Kwa nini usikii? Eh? Nionyesha hayo masikio yako yako wapi ili nijue yapo niwe na kueleza maneno yanakukuta. Toka hapa. Mimi nilishakwambia light ningekuwa nimekutoa duniani mimi. Mimi ndio nimekuleta duniani hapa. Ningekuwa nimetoa kichwa chako hicho.
Shenzi mkubwa. Haya. Wewe Paulina, funga mlango twende. Upesi twende shambani. Tokomea mwana kutokomea huko. Mtoto wa mchawi mkubwa wewe. Inawezekana kwenu wanaroga mbwa wewe. Twende huko. Pita huko leo umesahau njia. Pita huko.
Paulina, nawe wakati mwingine wewe unajiongeza, sio kila kitu unachoambiwa na mamako unafuata tu.
Hivi unamjua mama kweli wewe? Mimi kule ndani sasa hivi nimefungiwa. Siruhusiwi kutoka.
Lakini wewe si mamako? Eh? Wewe unaogopa nini? Eti hata ukiitwa na sondoba uendi.
Wewe ndiye unayemharibu mwanangu, ndio? Unapewa shilingi ngapi kurubuni watoto? Ndio ulivyofundwa huko nyumbani kwenu. Ndio malezi mamako na babako walivyokulea. Eh? Mlikuwa mnafanya nini?
Sasa napiga story mama.
Story kukaa nyumbani mnashinda, mnakuja kukaa kwenye vigogo. Eh? Nakwambiaje? Sikupendi na sikutaki. Na iwe mwanzo na mwisho kuja kuleta hizo kwato zako nyumbani kwangu, nikakukuta huko nyumbani kwangu na mwanangu, au nikakukuta kelele, nikakukuta una mwanangu.
Mama.
Toka hapa. Shenzi mkubwa wewe. Hivi wewe mtoto wangu wewe, hivi unataka hapa kijijini wanieleweje? Nikae ninapata shida kwa kuongea na wewe tu. Kila siku nakueleza neno moja hilo hilo. Mwanangu, dunia hii unaiona? Ndio maana kuna jua linachomoza na linakucha. Usiku unaona nyota na mwezi. Hivyo unielewi kwa nini?
Mama, lakini sisi tulikuwa tunaongea tu hapa.
Unajua utanifanya niwe uwe kama uwe kitunguu, mimi ndio nakukata. Baada ya kuumia wewe mimi natoa machozi, si ndio? Unaelewa wewe ni umeshatolewa posa. Kwa nini usikae nyumbani ukatulia? Mlikuwa mnapiga story, kwa nini usikae nyumbani? Nimekupa kazi ngapi huko nyumbani? Kwa nini usikae na huyo mwenzako ukamwambia nisaidie hapo? Ina maana maneno yangu mimi mwanangu huyaelewi wala huyasikii. Ningekuwa na mijitoto kama 10 kama wewe, yote ningeipeleka mnadani wakanibadilishia ng'ombe. Na nilishakwambia sasa, nimekulea kama yai na sasa unanilazimisha uwe kama kibakuli. Upakue leo mboga, mlenda, kesho dagaa, kesho kutwa sijui nini. Pita hapa.
Mama, kwani tumefanyaje lakini?
Kwenda nyumbani. Shenzi nyang'au mkubwa. Kwenda. Shenzi mkubwa. Na wewe kiguru ng'ombe wewe. Wewe kahaba mkubwa wewe. Umeshindikana nyumbani kwenu, nataka kuja kuniharibia mtoto. Maana nyewe binadamu hampendi sana riziki ya watu.
Karibu. Shikamoo.
Mtakavyoona nyewe wenyewe.
Mama, sisi tulikuja kurudisha kile kifunga uchumba alichotoa yule, ili arudishiwe kifunga uchumba chake. Pia
Asante sana watoto wazuri
Asante.
kwa nidhamu yenu. Sasa naambia kitu kimoja. Maana wewe ndio mwanangu, mimi ndio mwanangu. Naona taarifa nyingi. Hivi niwaambie nini mpaka mwe na masikio kuelewa? Mnadhani hapa ni nyumba ya huni? Kwamba mnaenda huko kwenye nyumba ya wahuni wenzenu na majani ya mbuzi mnawapelekea wakazi. Na wewe kofia utafikiri wale watoto wa panya, wale watoto wa mbwa mwitu mnaokabakaba watu. Ndio wamewaambia kwamba hapa ndio kituo chao. Sasa hivi nenda mwambieni huyu nani huyu bwana yenu aliyowatuma kwamba tumefikisha ile posa kwa mama ya mtu, wewe ukaolewe naye. Usikie? Wewe ndio uende ukaolewe na huyo mbwa mwenzenu. Nadhani mnanielewa sana. Sijawa blue wala kijani. Toka, toka, toka. Niwaeleze nini? Shenzi.
Mimi nakimbia nini?
Wanakimbia nini? Nije? Nije?
Nini? Kimbia nini?
Mimi takata hela. Hey. Ndio nikanyaga hela mimi kazaliwa. Kuja na vishilingi 50,000 mnakwenda kununua mbuzi. Babu. 50,000 hizi ndio tumrudishie kitu.
Ukweli nimeujua sasa. Sasa kusema ukweli, ukweli nimeujua. Paulina. Paulina, wewe ni mtu kunifanyia hivi mimi? Nakuuliza Paulina, kijana, nimekufanyia mangapi wewe kijana wewe? Wewe kijana wewe.
Dokta, nakwambia ukweli.
Wewe kijana wewe.
Dokta, subiri nikwambie. Dokta.
Una kitu gani mpumbavu mkubwa wewe?
Huyu mama mbaya sana huyu.
Sijafanya makusudi kwa kweli kuhusu hilo.
Hayo ni makusudi. Hamna kitu chochote. Mbona kuniambia siku zote unakuja kuniambia leo? Si umepanga? Poa. Wewe ni nyanyasi. Angalia shamba lile la bondeni kule. Mimi nilipofanya kazi ya kulima kwa ajili ya mpango wa mimi na wewe. Leo unakuja kunifanyia hivi mimi? Paulina, unanifanyia hivi mimi? Nashukuru, asante.
Sandoba!
Yaani nikikuangalia hata sikumalizi mwenzangu.
Kwa nini?
Yaani una roho ngumu wewe. Umepata mchumba, ushaposwa kutoka huko mjini, hata kuniambia. Kweli wewe ndio kumfanyia hivi Sondoba wewe?
Ivan, kweli usilolijua ni sana usiku wa giza. Mimi sijapenda kuolewa. Nimelazimishwa. Mamangu sijui niseme ni mnyama au ni nini. Mamangu ni katili sana. Kwa sina jinsi.
Umelazimisha kuolewa?
Hebu ache kwanza tutaongea.
Yvonne. Mimi naona mpango wetu ndo umefeli. Yaya, Yuda wako wapi? Na tumepanga nini sasa?
Mimi nishakata tamaa bwana.
Sasa kama wewe umekata tamaa na maana na wale wamekata tamaa, unafikiri mimi peke yangu nitaweza? Mimi peke yangu nitaweza? Ah. Kama mtaki kunisaidia basi.
Ehe. Sondoba, kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani?
Jambo hili mimi nataka nimshirikishe baba.
Hapo utakuwa umefanya jambo la msingi sana yani. Maana wahenga wamesema mkubwa dawa. Na ninavyomjua. Hebu
Sisi ni majirani na kubwa zaidi tumekuja kuomba msamaha kwa makosa ambayo ameyafanya binti wangu. Lakini pamoja na yote pia mimi napenda nikupongeze.
Kwa nini?
Mwanao nimepata habari kwamba amepata mchumba ambaye ana kazi nzuri na kazi ya maana kabisa.
Mchumba kaolewa. Mwanangu kaolewa.
Ameolewa.
Kaolewa na msomi.
Basi taarifa nzuri zaidi hiyo.
Tena tajiri, mwenye majumba yake, mwenye nafasi yake, mwenye magari. Dokta. Ndio maana kanipa na ushauri na kula matunda.
Ndio maana naona hata hali yako imebadilika sasa hivi. Umenawiri, unapendeza kabisa sasa hivi.
Na uzuri pia unachangia pia.
Tofauti na wazee wazee wengine wengine hapa. Hongera sana. Huyo baba anakaa wapi?
Nauliza mtu mkubwa anaheshimika sehemu zote, ana hospitali yake, yuko Dar es Salaam. Kienda kibao kimeandikwa hapo, kubwa Neema Hospital.
Neema kweli. Maanake neema zinaonekana. Eh? Waswahili wanasema haitaki tochi.
Jua utamaliza misemo yote, lakini mimi huku nakula tunda naongeza mwili. Maana daktari ameniambia kila siku nipate tunda kama ili lote fenesi zima ovyo. Mimi ni mzazi na siwezi nikakaa na kinyongo.
Ningependa pia Ndio.
Shamsamehe siku nyingi.
Ndio.
Wewe binti, sote tunakutana tunasalimiana nini?
Basi mimi nashukuru sana kusikia Mama Paulina kwa kweli. Kwa sababu wazee wanasema kwamba
Jamani, kama hivyo sasa. Sasa hivi kila kitu kipo wazi.
Ha?
Hospitali yenyewe inaitwa Neema. Na huyo bwana mwenyewe ni dokta pale. Kwa sasa hivi mambo yote yako sawa. Au vipi?
Safi sana.
Kwa hilo siungi mkono. Sawa? Huko mjini kwenyewe kwanza huko jamani kuna mapira huko. Sije kachukua mapira mkajua mpira si mapira ya gari au mpira wa kuchezea, kuna mapira watu wanachomana huko. Kuna panya sisi simizi sijui nini zinapita road sijui. Yaani msipojiangalia. Afu mna haraka. Mna papara. Mimi ningewasaidia hilo swala. Hata hapa nikatatulia nini sawa. Mjini kuna nini?
Sikiliza wewe. Wewe kama uhitaji kuingia kwenye mpango wetu, wewe tuache.
Mnanibishia eh? Mnabishana na mimi, si ndio? Lakini niko natania. Sema na idea imenijia sasa hivi hapa. Nataka niongezeni nguvu katika hilo swala. Tutasaidia sana.
Nguvu gani hiyo?
Sikizeni. Mama Paulina.
Yaani unajua Alafu mimi ndo maana siwezaji kukaa na mshikaji.
Toka.
Yaani siwezi. Sababu hakuna cha maana nachokiongea.
Hana maneno mazuri.
Acha nini naye. Sasa sikilizeni niwaambie. Hapa nafikiri hamna cha kuendelea zaidi ya kupanga tu siku, tarehe ya kwenda huko mjini. Au kuna cha ziada?
Hakuna.
Nifunge mimi wewe.
Huyo. Wewe ngoja nikuone.
Hapa. Cheza vizuri sababu unachocheka nini?
Oh, umeiba, umeiba wewe. Oh, umeiba wewe, umeiba.
Wewe nipo naye makini.
We. Tade vipi na wewe bwana, acha kuzingua bana, habari zako zitushachoka bana.
Hapo jamaa bwana huyu.
Nini sasa?
Nini?
Nyie mmemwona? Eh?
Nani sasa bwana?
Papa Paulina.
Kama Paulina ikawa mchawi au kawa nani? Au sikiliza Tadei, unajua ungejua wewe unavoniuzi hata usingekuja hivi.
Kumbe waoga eh?
Sawa? Sikiliza nikwambie, hiyo michongo mimi sipendi kwa sababu juzi tulikuwa tunapanga mipango inaenda sawa, unakuja unaharibu. Alafu sasa hivi unakuja kuja.
Hii sasa hivi.
Eh.
Nyinyi waoga mnaogopa mtu. Shapani.
Ah, mimi siko huko mimi haka.
Ah.
Oya, tuheshimiane ujue. Sawa? Sio wapumbavu.
Sikia, simaanishi hivyo. Wewe umesikia kila siku hizi kwa kutetea penzi la kila mwenzio. Eh? Mimi mapenzi yangu anashinda bwana. Wewe ndio mkosa nakusumbua kila siku unajua kulalamikiaga. Mbona utetee penzi lako? Wewe una mke. Hata demu huna wewe. Muone. Hata demu huna, mbona unashinda? Kwa nini umpendi yule mtoto mzuri, mtoto kama yule mzuri?
Kwani
Anasumbua hapa kijijini wewe.
wewe mambo gani unaongea Tadei bwana?
Pumbavu bwana.
Eh?
Pumbavu bwana.
Yaani huyu jamaa kila siku anapokuja hapa yani anaharibu mazungumzo yake hata sio.
Amkeni, sio lazima muamshwe.
Ah bwana, yeye achana na sisi bwana. Amkeni amkeni, sisi tumelala hapa. Ondoka bwana.
Kwa mpaka jogoo wiki ndo uamke.
Utajua mwenyewe bwana.
Hata bado yenyewe sicheze kwa
Unajua kucheza.
Mimi ndo bingwa wenu hapo wewe.
Sogea bana hapa. Chingwa kitu gani bwana?
Nilikuuliza wewe lakini. Nilikuuliza hapa.
Na wewe nyamaza.
Achana naye bwana, tuendelee na mchezo.
Unaogopa nini? Tena afadhali nimekukuta ana kwa ana mimi mwenyewe. Sikutaka kupeleka ujumbe huu kwa mtu mwingine akufikishie. Chawi mkubwa wewe. Mimi ulinifanya nini na mwanangu unataka kumfanya nini? Sasa nakwambia mwanangu kaolewa na mwanaume mwenye pesa zake chafu. Ana magari yake machafu. Ana mijumba, sio kapuku wewe mwenye viraka matakoni. Shenzi mkubwa wewe.
Sawa. Mama sikiliza. Mimi nahakikisha mpaka Paulina anarudi kwenye mkono wangu.
Kwa uchawi labda utumie uchawi wako ndio umrudishe. Lakini la sivyo ng'o.
Sio kwa uchawi, sio kwa uchawi, kwa mapenzi.
Mapenzi gani?
Tena nipenda.
Mapenzi gani?
Mimi nampenda, mimi nampenda na yeye ananipenda.
Ya jogoo na kuku. Ya jogoo na kuku.
Ila
Unampenda nini? Anakupenda nini nyang'au mkubwa wewe? Usiyejijua, usiyejitambua.
lakini mimi lazima nimuoe Paulina.
Sibishani na mpumbavu.
Sawa, lakini lazima atarudi hapa.
Utamuoa. Kamuoe mamako.
Haya.
Kamuoe mamako. Mwenyewe unaongea utafikiri umekunywa maji machafu pumbavu.
Dokta, nadhani sasa ushajua ukweli. Kati yetu
Shut up! Wewe ni shetani wewe mwanamke wewe. Tena huna maana yoyote, usiniambie kitu chochote. Na Mungu. Sikilizeni niwaambie kitu cha kweli. Mama, kusema kweli hizi ni zama za uwazi na ukweli. Kusema kweli mama, umefanya makosa tena makosa makubwa sana. Kumlazimisha binti yako aolewe na mimi mtu mwenye pesa. Mama, ulikuwa na tamaa ya pesa tu. Hukuwa na kitu kingine. Mtoto mwenyewe amempenda yule ngedere yule ngedere mwenzio na yule ngedere. Hawa wote ni ngedere watupu. Eh? Mama, unachukua pesa zangu mimi nakula. Huyu ni ngedere, utaenda kuolewa na ngedere mwenzio yule pale huko kijijini. Lakini nachotaka nikwambie mama, nataka pesa yangu. Nipe pesa yangu, usinitumbulie macho, nipe pesa yangu. Mimi najua wewe maskini huna cha kulipa. Nimekusamehe. Tena nizidi kukusamehe. Lakini nachotaka nikwambie wewe ngedere na wewe ngedere, nendeni mkaoane huko